Bingwa barani Afrika ambako kikosi cha Simba kinaumana dhidi ya kikosi cha Petro Atletico de Luanda. Uko vizuri?
Niko vizuri kaka, mambo vipi?
Naona mapema kabisa.
Mapema kabisa. Ya kwa mara ya kwanza Kinyago Tabata na wasili viwanja hivi majira ya saa 1:30 hadi saa kukatisha tiketi kwa mashabiki ambao wako upande hizo, kwa sababu wengi wanashindwa kufanya safari kuja viwanja hivi au kwenye sehemu ambazo wanatoa huduma za tiketi. Kwa hiyo tuwapelekea huduma wana Simba na wapenda mpira kwa ujumla. Kwa kweli kwa jicho langu Kinyago Tabata nimeona watu wamehamasika, watu wamehamasika. Walikuwa wanajitokeza wengi kuja kumuona semaji wetu la CAF na pia kufata huduma ya tiketi. Wamekata tiketi kweli kweli. Nitashangaa nikiona Benjamin Mkapa haijajaa kwa sababu muonekano wa mashabiki waliokuwa wamejitokeza huko kutusupport au kuja kukata tiketi walikuwa ni wengi. Kwa hiyo naam.
Tuanzie hapo hapo Kinyago Tabata. Ukitazama mwitikio ni kama upo hafifu. Sasa hivi ni takriban saa 5. Pengine nini ambacho kinapelekea mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi bado wanajivutavuta?
Shukrani kwa swali zuri. Baadhi ya mashabiki huwa wanapenda kuja muda ule wa majeruhi, yani kama saa 8:30, saa 9, ndio maana umeona hivi. Ingekuwa mechi ya Simba na Yanga sawa, lakini mimi sishangai kuona hivi, ila naamini kuanzia saa 7, saa 6:30, saa 7 watajitokeza wengi. Ila ningeomba kupitia media hizi waje kwa wingi, wafanye chapo, waje waachane na mambo ya foleni. Mechi ya leo ujue wengi wanajua tu Simba inacheza, lakini hawajui mechi inacheza saa ngapi. Niwaambie wana Simba na wapenda mpira, mechi ya leo ni saa 10 kamili. Kwa kama saa 10 kamili shabiki, leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya mtoko. Kwa hiyo nitashangaa mshabiki ambao unajivuta hadi saa 8 bado uko kwako, sijajua kitu gani ambacho kinakufanya uzidi kuchelewa. Kwa hiyo niwaombe watu waje kwa wingi, mchezo wa leo ni saa 10. Kinyago Tabata nimeacha shughuli zangu, nimekuja mapema kwa sababu kama nimeacha shughuli nikafanya hamasa ukanda wote ambao tumepita, afu leo nishindwe kuja kwa wakati Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nimekuja ili kusudi wenzangu niwaite pia mashabiki ambao huwa wanachelewa chelewa kupitia media hizi. Kwa hiyo niwaombe waje kwa wingi na niwaambie mashabiki kwamba tutakuwa tuna mchezo mkubwa na muhimu sana kwetu Simba. Tunahitaji kufanya vizuri hivi leo na tuweze kusonga mbele, na sio kusonga mbele, tuweze kuongoza kundi pasipo na shaka. Kwa hiyo tunahitaji tushinde magoli ya kutosha kuanzia mawili matatu na kuendelea ili kusudi tuweze kuongoza kundi letu. Tukiangalia mpinzani wetu jana amesuluhu huko, amesuluhu. Kwa hiyo sisi Simba Sports endapo tutashikamana, si mashabiki wa Simba, tukafika kwa wingi tukaja kuisupport Simba yetu, tukashinda vizuri magoli kuanzia matatu na kuendelea, tutakuwa top, tutaongoza kundi letu na tutazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo tukicheza vizuri leo, naamini tutazidi kufanya vizuri.
Huyu mpinzani Petro Atletico de Luanda unamuonaje? Ni mtu ambaye mnamudu au ni timu ambayo kidogo inahitaji umakini? Wana Simba mjipange.
Ni timu ambayo inahitaji umakini. Hatuwezi kusema tuna mudu kwa sababu mpira unadunda isipokuwa kwenye maji na mpira una matokeo matatu, lakini sisi mashabiki katika hayo matatu sisi tunaomba tuyaweke haya mawili pembeni, tubaki na moja. Tunahitaji ushindi hususan Benjamin Mkapa. Tuko nyumbani, uwanja wa nyumbani, na inatakiwa tuheshimishe uwanja wa nyumbani. Tufanye vizuri, tushinde. Yaani naamini mashabiki wajitokeza kwa wingi na wachezaji watacheza vizuri na tutaanikiza kweli kweli. Na waambie wana Simba tutaanikiza, na sio kuanikiza tu, tutashangilia kweli kweli.
Na mkishinda mtaongoza.
Yaani tuache masiala. Na tunahitaji tushinde, tunahitaji tuanikize sisi mashabiki na tushinde tuweze kufanya vizuri kwa sababu tuko Benjamin Mkapa na tumeruhusiwa kuingia Benjamin Mkapa kwa sababu kunakuwaga kuna zile faulo nyingi za hapa na pale, fujo za mashabiki kuharibu baadhi ya miundombinu, kuonyesha mabango ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo zile faini zile saizi hazipo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba kupitia media hizi wanavyokuja kushangilia, tushangilie mpira, lakini tuache kupanda kwenye viti, tuache kuharibu miundombinu ya Benjamin Mkapa kwa sababu tunapigwa faini zile ambazo hazina maana kwa sababu ya sisi wenyewe kujirudisha nyuma. Unapigwa faini, mwisho wa siku unashindwa kuangalia mechi Benjamin Mkapa, unaenda ukaa kule Mwembe Simba unaangalia mpira. Kwa hiyo binafsi niombe wana Simba tushangilie vizuri, lakini asipande mtu yote kwenye kiti. Anayepanda kwenye kiti, mimi Kinyago Tabata na kuruhusu, mpige hata kofi, lakini usije ukamuua. Mpige kofi kwa sababu kwa nini apande kwenye kiti? Una mahaba, kila mtu ana mahaba yake. Tushangilie mpira lakini tusiharibu miundombinu ya Benjamin Mkapa. Ila ningeomba mashabiki wa Tanzania ambao wanaipenda Simba yao, hususani madereva malori wanaosafiri kutoka Tanzania kwenda mikoa mbalimbali au nchi za jirani, Simba leo inacheza majira saa 10, watafute sehemu wapaki basi lori lao washangilie Simba, waiangalie Simba. Na pia abiria, sababu saizi Azam TV wamekuwa sana, wamefunga visimbuzi kwenye mabasi ya mikoa yote takriban.
Watani zako jana uliwatazama kule Zanzibar, wamepata ushindi, lakini pia endapo utakosa ushindi wewe, nadhani mtaani kutakalika kweli.
Hakuwezi kukalika, hakuwezi kukalika kutokana na wengi tulijua jana atapoteza, lakini na mimi nilishasema kwamba mtani kwenye michuano hii au kwenye kundi lake atatoka na alama tatu. Nilikuwa nasema hata kama utafuatia clip zangu utazipata. Nilisema chup chup atatoka na alama tatu. Alama tatu sikujua kama zitatokea hapa au wapi au wapi. Kwa hiyo amepata jana alama tatu, naamini ataaga mashindano kwa alama zile tatu. Inaonekana kwa sababu nikiangalia kaanza vizuri, lakini jana alikuwa na sare yule.
Kaanza vizuri mwenzako lakini.
Alikuwa na sare.
Kwani na wewe unasema lile ni goli la halali?
Wanasema mchezo yani alina, yani hata kipofu kama mtu aoni, ukimtoa macho akija kuona hivi akaona kabisa kama ile offside, atasema kweli kumbe mpira sio wa kushangilia. Ile ni goli ambalo halina mushkeli. Ni goli ambalo limenyooka. Kwa hiyo jana itakiwa wapate sare. Lakini mpinzani FAR Rabat sikutegemea kama angekuwa na kiwango kile, sababu tunajua tumewashwa hapa respect ya Waarabu siku zote wanakuwaga ni machachari na wana mpira wa ujanja ujanja, lakini wanawahi kukuadhibu haraka. Lakini nimeshangaa jana Yanga kajikosea tu nafasi kibao tu, itakiwa jana angeshinda hata goli tatu, lakini kashinda goli moja, ndio hilo ndo amechukua alama tatu. Haya, tunaweza kusema naweza kumpongeza kwa nafasi yake, lakini safari yake hadi hapo na nitampongeza kwa sababu wamepata alama tatu ambazo mimi Kinyango Tabara niitabiri kwenye michuano hii ataambulia alama tatu.
Unampongeza kwanza kwa ushindi.
Je, sikujua ni wapi, lakini alama tatu ndo hizo hizo, safari yake tena imeisha. Kwa sababu anaenda kumfuata yule aliyocheza na Mwarabu Al Ahly ambaye alishinda kwa magoli 4, ndo Yanga anaenda kumfuata yule. Kwa hiyo atakuwa na kazi nzito ugenini. Kwa hiyo sisi Simba Sports naamini tutafanya vizuri na tutaongoza kundi hili pasipo na shaka. Ila kupitia media hii nilikuwa naomba sisi wa Tanzania, sisi Simba Sports leo tunaipeperusha vizuri bendera yetu ya nchi.
Mchezaji gani ambaye unatamani au unamuona akifanya vizuri sana katika mchezo wa leo?
Leo Mukwala atafanya vizuri sana, ndio maana kwenye jezi yangu mgongoni na ujumbe wake ambao nimeuandika umfikie.
Hebu geuka tuone.
Ujumbe huu umfikie Mukwala kusudi aone kabisa.
Mukwala let settle for. Hebu tusomee kidogo.
Yani namaanisha kwa Kiswahili, Mukwala tufungie magoli yetu yale ya maamuzi, yani magoli ya maamuzi. Umeona, magoli ya maamuzi ya mechi muhimu namaanisha. Ina maana mechi ya leo ni muhimu kwetu sisi wana Simba, kwa hiyo Mukwala atufungie magoli ya maamuzi, magoli mazuri ya maamuzi.
Geuke.
Watu waichukue ndio.
Swali la mwisho, unaweza ukatabiri kikosi chako cha leo kuanzia golini mpaka mchezaji wa mwisho?
Kutabiri siwezi kutabiri kwa sababu najua wachezaji wote ni wazuri na sijajua jana katika mazoezi mwalimu kamuona nani yuko vizuri na leo ataamka na nani. Kwa hiyo binafsi naona wachezaji wote ni wazuri, atakayeanza yeyote atatuvusha. Kikubwa tu wacheze kwa timu, wacheze kwa timu, tutafanya vizuri. Yeyote atakayeaminiwa na mwalimu inatakiwa ajitoe, kwa sababu naongea kwenye maiki hizi mapema, naamini ujumbe unawafikia wachezaji. Atakayepangwa, atakayepewa nafasi aitumie vizuri nafasi yake, asidelay. Na ukiona mchezaji unajisikia labda uko vibaya, huwezi au umechoka, bora uombe utolewe, usipoteze muda. Tolewe utoke, mwingine aingie, ili kusudi tuweze kupata ushindi mapema haraka iwezekanavyo. Sisi wana Simba
Neno lolote kwa shujaa wa Yanga Afrika jana Prince Dube baada ya kuipa Yanga Afrika goli 1 na alama 3.
aendelee kukazana, aendelee na wenyewe na wenye timu yao waendelee kumwombea dua, atakuwa vizuri tu. Mpira ni mchezo wa makosa, hata kama unaweza kukosa mara tatu lakini ukashinda. Jana unafikiri kweli mara kwanza alikosa goli zuri ambalo halina mushkeli, lakini ndo alikosa, lakini baada hapo sikasawazisha. Kwa hiyo waendelee kumwombea mchezaji wao. Mimi siwezi kumwombea, sasa mimi niko na klabu yangu. Kwa hiyo waendelee kumwombea, atafanya vizuri, atawasaidia kwenye michuano. Unaweza kuona michuano hii yeye ndo akaokoa kupita wachezaji wengine ambao wanawategemea.
Kumaanisha nini?
Kosa kosa mwisho wa siku anafunga, ndio hivyo. Ina maana jana asingefunga, singekuwa kuna changamoto.
Shukrani sana.
Asante sana.